Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Hujambo mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku nyingine ambapo jumba limeporomoka na kusababisha maafa hapa jijini. Na katika sehemu ya kauli yako tutakuwa tunataka maoni yako kuhusiana na kama wamiliki wa majumba hayo ambayo yanaporomoka wanastahili kuwafidia wapangaji wao. Hayo yote ni katika muda usio mrefu. Kwanza vidokezo.
The developer, we are looking for the contractor, and we are even looking for the fundis who are working on this building. We are going to arrest all of them.
Mbona majengo yanaporomoka kiholela jijini? Ndilo swali la wengi baada ya watu wengine watatu kuuawa kwenye mkasa wa jengo jijini.
Na walimu, itisheni haki yenu, itisheni kwa dhati, simameni imara, simameni kidete.
Hatimaye walimu waanza mgomo na kutatiza pakubwa mpango wa kufungua shule kwa muhula wa kwanza. Matokeo ya upasuaji wa maiti ya Fidel Odinga kutolewa kesho, huku familia ikitangaza mazishi kufanyika Jumamosi. Na michezoni, AFC Leopards wanapania kumtaja mkufunzi wao mpya baada ya Peter de Jong kufurushwa. Karibu kwa taarifa zetu. Naitwa Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Merisha Awiti. Tunaanza na taarifa yetu kuu ambapo wiki tatu baada ya watu kadhaa kuuawa kwenye mkasa wa kuporomoka jumba jijini Nairobi, jumba lingine limeporomoka usiku wa kuamkia leo na kusababisha mauaji ya watu watatu akiwemo mtoto wa siku moja. Nitakuletea taarifa hiyo katika muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza, mbona majengo yanayoporomoka yamekuwa yakiripotiwa zaidi kwenye mitaa ya watu wa mapato ya chini na wala sio kwenye mitaa ya kifahari? KTN Leo imewauliza wajuzi wa ujenzi swali hili, na kama anavyoripoti John Juma, hali hiyo isipochunguzwa kwa makini huenda maisha yataendelea kupotezwa huku hasara ya mamilioni ya fedha ikirekodiwa kwenye mitaa ya mapato ya chini.
Jengo la Huruma limeporomoka baada ya lile la Makongeni. Vilevile ni miaka mitatu tu baada ya mkasa wa Pipeline. Haya yakiwa miongoni tu mwa majengo ambayo yameporomoka katika maeneo ya Eastlands na kusababisha maafa. Hali inayoenda sambamba na ripoti ya awali ya muungano wa wajenzi kwamba asilimia 65 ya majengo jijini Nairobi si salama, hasa katika maeneo ya Eastlands.
Most of those buildings, if not all of them, are totally unsafe because most of those buildings have not been approved by anybody. And people basically build on the basis of precedent. They build on the basis of precedent, not knowing that those precedents themselves have violated the basic professional standards, the basic professional practices.
Mtaalamu wa ujenzi Profesa Alfred Omenya asema kuna ukiukaji mkubwa wa kanuni za ujenzi katika mitaa ya watu wa mapato ya kadri au chini, tofauti na mitaa ya kifahari. Kisa na maana,
Absence of government and abstinence of government. Absence of government in this regard, that largely county governments or city halls never bothered to regulate unplanned areas.
A lack of understanding of the use of professionals and a deterioration in that area. And this is the area that we must bring back and we must strengthen.
ufisadi uliokithiri miongoni mwa wadau husika unaruhusu ujenzi duni kuendelea kwa njia haramu, hasa maeneo ya lalahoi. Wadau husika kujitia hamnazo au kuzembea katika majukumu yao, hivyo kuruhusu wajenzi bandia au wasiohitimu.
The quacks are the ones, drawing the plans, they're the ones, and it's not just architects, even contractors. The ones who are building are fellows who have not been certified by anybody to build anything. The fellows who are drawing the plans have not been certified by anybody to do anything.
Miongoni mwa mapendekezo ya majopo kazi yaliyobuniwa kuchunguza sababu za majengo kuporomoka ni sheria madhubuti na uwajibikaji kuwepo, kubomolewa kwa majengo hatari na wamiliki washtakiwe. Mapendekezo hayo husahaulika au hata kupingwa na wenye nguvu, huku kinayahe wakizidi kufariki.
Profesa anakariri kuwa endapo kutatokea zilizala au tetemeko la kadri ardhini eneo la Nairobi, huenda majengo mengi yatakuwa kwenye hatari ya kuporomoka. Je, lipi suluhu mwafaka?
If you live in a house that shows various cracks because over very many years a lot of illegal construction took place, please do not wait to be told. Just move out.
What the county should be telling us is the mechanisms that the county would put in place to ensure that they can actually be able to be everywhere, so that every single construction happening within the county and other counties are actually safe and meet the standards.
John Juma, KTN, Nairobi.
Rais Uhuru Kenyatta ameiamrisha Wizara ya Ardhi, Baraza la Jiji la Nairobi na Tume ya Ujenzi wa Miji kuyakagua upya majengo yote jijini Nairobi, haswa yale yaliyoko katika maeneo ya Eastlands hapa jijini, ili kuzuia visa zaidi vya majengo kuporomoka na kusababisha maafa kama yaliyoshuhudiwa Huruma. Uhuru vile vile ameitaka bodi ya wasanifu wa ujenzi kuwachukulia hatua kali wahusika wa ujenzi wa majengo duni yanayosababisha maafa jijini, ikiwemo kufutilia mbali leseni zao. Tukiendelea na taarifa zingine, walimu kote nchini wameanza mgomo wao rasmi na kulemaza shughuli ya kufungua shule kwa muhula wa kwanza. Hapa jijini Nairobi, wazazi wa watoto waliotarajia kusajiliwa darasa la kwanza walilazimika kurejea nyumbani baada ya kupata kwamba shule nyingi hazikuwa na shughuli zozote zinazoendelea. Wakati huo huo, muungano wa watumishi wa umma TUC umetishia kujiunga kwenye mgomo wa walimu iwapo serikali haitapata suluhu katika muda wa wiki mbili kutoka sasa. Francis Mtalaki anaarifu.
Darubini yetu ilibaini kuwa shughuli za masomo hapa jijini Nairobi zililemazwa baada ya walimu kuanza mgomo wao rasmi, huku baadhi ya wazazi wakilazimika kurejea na wanao nyumbani, hasa wale wa darasa la kwanza. Katika shule ya msingi ya Olympic mtaani Kibera, wanafunzi walilazimika kujisomea.
I prefer to stay in school that we can revise on our own and get good knowledge. And I plead for the government to pay the teachers so that we can get good knowledge. And education is the key to success. Thanks.
Ni kilio ambacho hata wazazi tuliongea nao walielezea mahangaiko wanayopitia kutokana na mgomo huu.
Hatujui kama wale watoto wa boarding tuwapeleke shule kesho ama tutakuta mwalimu ama tutawapeleka alafu warejee nyumbani. For the day scholars tena ni shida, shauri wako na hiyo hype ya kurudi shuleni, lakini tena tunaona siku ya kwanza ndio walimu wanagoma.
Lakini huku nyasi zikiendelea kuumia, muungano wa watumishi wa umma umeunga mkono walimu na kutishia kushinikiza watumishi wote kujiunga na mgomo huo katika muda wa siku 14 zijazo iwapo serikali haitachukua hatua za haraka.
Serikali, wazazi, washikadau wote wapate kutuelewa yale ambayo tunayazungumzia hapa, si kwa kupenda, lakini kwa sababu ni haki ya mwalimu wa Kenya. Tunawaunga mkono wanapoenda kule nje kuitisha haki zao. Na walimu, itisheni haki yenu, itisheni kwa dhati, simameni imara, simameni kidete.
Wameilaumu tume ya kuratibu mishahara ya umma kwa kile wanachosema kutumiwa na serikali kuwanyima walimu haki yao.
Migomo imekuwa, wamekuwa wakichukua roll call. Hatutingiziki, sisi tuko tu. Na mwalimu wa Kenya ako gangari. Yes. Sasa wachukue roll call tu.
Kama safari ya kusitisha panda shuka hizi, Wizara ya Leba inatazamiwa kufanya mkutano na washikadau katika sekta ya elimu hapo kesho, na kinachosubiriwa ni iwapo hali ya madarasa kukosa wanafunzi itasitishwa.
Ndio taswira ambayo tuliweza kukumbana nayo katika shule nyingi, wanafunzi kulazimika kurudi nyumbani, na hususan katika shule hii ya Moi Avenue, hata milango ya darasa imefungwa, ishara tosha ya kuanza kwa mgomo. Haya yanajiri wakati tume ya kuajiri walimu nchini imewataka walimu kurejea kazini mara moja. Francis Mtalaki, KTN Leo, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, hali hiyo imeripotiwa maeneo yote kote nchini, huku baadhi ya wanafunzi waliofika shuleni wakiamua kujisomea. Katika kaunti mbalimbali, walimu walikuwa kwenye miji mikuu wakiimba nyimbo za kususia kazi, huku wazazi wakiwaomba kufanya juhudi kurudi shuleni. Nicholas Wambua anaarifu.
Huku walimu wakiendelea kuimba nyimbo ishara kugoma, madarasa yamesalia bila wanafunzi maeneo mbalimbali nchini. Katika kaunti ya Mombasa, walimu waliandamana kususia mafunzo kwa wanafunzi, wakiwalazimisha wazazi walioleta watoto wao kuwarejesha nyumbani.
We want to tell the government that the teachers of this nation are getting tired.
Virasi vimefungwa, hakuna kuelezewa chochote kuhusiana na shule. Hata kama mwalimu mkuu yuko pale, lakini pia yeye hako katika hali ya mshangao.
Katika shule ya Eldoret Central, wanafunzi walijitwika jukumu la kushirikiana kimasomo. Shule haikupata mwalimu yeyote. Hali haikuonekana kuchukua mkondo tofauti katika shule ya msingi ya Bomet Township, ambapo madarasa yalisalia tupu siku nzima, wanafunzi wachache wakionekana shuleni humo.
We are in trouble because in next year we are candidates, and we are requesting all the teachers to come and assist us.
We appreciate if the TSC and the union will agree very fast, because what we know, our private schools already are starting on time. We are covering the same curriculum, the same syllabus.
Bungoma DEB, shule kubwa zaidi ya msingi ya umma katika kaunti ya Bungoma, imesalia bila lolote, hata matumaini ya kuwa na wanafunzi yakiwa hafifu mno siku ya leo. Hali hiyo ilisalia katika shule kadhaa hapa nchini. Kilio cha wazazi sasa ni kwa walimu, tume ya kuajiri walimu na hata wizara ya elimu kwamba wafanye watakalofanya kuhakikisha kwamba wanafunzi wamerudi shuleni. Nicholas Wambua, KTN Leo.
Nikirejelea taarifa yetu kuu, wiki tatu baada ya watu kadhaa kuuawa kwenye mkasa wa kuporomoka jumba jijini Nairobi, jumba lingine limeporomoka usiku wa kuamkia leo na kusababisha mauaji ya watu watatu akiwemo mtoto wa siku moja. Watu kadhaa wamejeruhiwa kwenye mkasa huo kwenye jumba hilo la orofa 7 mtaani Huruma. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed amerejea kutoka eneo hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Eneo la Casanova mtaani Huruma ilikuwa ni usiku uliojaa changamoto na masaibu tele baada ya jengo hili kuporomoka, wapagaji wakiwa wamelala. Asubuhi na mapema, shughuli za kuokoa manusura zikaendelea, baadhi ya walioponea wakionekana kupata lepe la usingizi, wengine wakionekana kubanwa na mawazo chungu nzima. Edgar Wafula anaonekana akivumilia baridi kali ya asubuhi. Wafula alifika hapa kumwona rafiki yake ambaye anaishi katika orofa ya kwanza, lakini juhudi zake hazijafua dafu.
Nyumba mingi zinajengwa haraka watu wakiishi, kama hii for example, hii neighbor hii unaona vile inajengwa hivyo. Hata sasa ukienda kuuliza hapo nyumba utaambiwa nyumba hakuna, na nyumba ndio hizo zinajengwa juu, na hizo nyumba hakuna vacant hapo.
Kikosi cha wanajeshi pamoja na vijana wa huduma kwa taifa NYS walizidi kuwatafuta manusura. Haya yakijiri, watu watatu waliripotiwa kufariki, akiwemo mtoto aliyezaliwa siku moja tu iliyopita, huku wengine zaidi ya 20 wakikimbizwa katika hospitali ya Kenyatta kwa matibabu zaidi.
Two stories were approved. How come it went up to 7 floors without bodies who are charged with inspecting doing it beats logic? And all these are going to be rounded up and charged appropriately in court.
Kufuatia utaratibu wa ujenzi, eneo hili linafaa kuwa na majengo ya orofa 4 tu, lakini yale tuliokumbana nayo yana orofa zaidi. Wakazi wanasema ada wanaolipa pia ndio mvuto zaidi. Kwa mfano, jengo lililoporomoka walilipa shilingi 3,500 kwa nyumba moja na 2,000 kwa wale walioingia hapo awali.
The legal system is very, very slow, and we are revising our laws so that we don't get trapped in the contraptions of the legal system.
Mnamo Agosti, jengo hili liliporomoka tena lilipokuwa na orofa 3. Takriban wiki mbili tangu tukio sawia kutendeka katika mji huu wa Nairobi. Ni matukio ambayo yanaendelea kuchukiza na kusababisha maafa zaidi. Lakini cha kustaajabisha ni kuwa wakazi wanaendelea kuishi katika majengo au orofa ambao haijatimiza itifaki au taratibu inapaswa kufuatwa.
hivyo basi kuhatarisha maisha yao. Hussein Mohamed, KTN Leo, katika eneo la Huruma, mji wa Nairobi.
Ni kutokana na taarifa hiyo ambapo katika sehemu ya kauli yako tunauliza, je, wamiliki wa majengo yenye kusababisha mauti wawafidie waathiriwa? Je, wamiliki wa majengo yenye kusababisha mauti wawafidie waathiriwa? Tuma kauli yako kupitia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, kisha utupatie ujumbe mfupi, ama pia kwa mtandao wa Twitter @KTN Leo, @KTN Kenya ama @mkapombe. Tukiendelea na taarifa zingine, kamati andalizi ya mazishi ya mwenda zake Fidel Odinga imetangaza kwamba atazikwa Jumamosi nyumbani kwa babake Bondo katika kaunti ya Siaya. Aidha, shughuli ya wanapatholojia ya upasuaji wa maiti ili kubaini kilichomuua Fidel imefanywa leo, lakini wachunguzi hao wamesema matokeo ya upasuaji yatatolewa kesho. Saida Swaleh amekuwa akifuatilia yanayochipuka na hii hapa taarifa yake.
Katika bustani ya mwenda zake Fidel Castro Odinga, huzuni na kimya kilikuwa kimetanda. Jamaa na marafiki walipokelewa ili kujumuika na familia yake. Kando na nyumba hiyo, gari alilotumia usiku kabla kufariki lilikuwa limeegeshwa, wachunguzi wa kila aina wakijaribu kulikukuta ili kuzoa idhibati yoyote ambayo ingeweza angalau kujibu maswali chungu nzima yaliyozingira kifo chake. Mjane, japo alijitenga na kamera zetu, alionekana ni mwingi wa mawazo, naye pia akisafirishwa hadi boma la baba mkwe Raila Odinga kupata kufahamu ratiba ya maandalizi ya mazishi. Kamati ya kuandaa mazishi ilikuwa tayari na ratiba yake.
The burial is on Saturday at Bondo. The body leaves here on Friday in the morning. The church service, I'm working backwards. The church service is at All Saints Cathedral at 2 o'clock.
On Wednesday evening, the friends of the Prime Minister, together with friends of Fidel and any other friend of the family, joined together with a resolution of the CORD Parliamentary Group, will be here, the home of the Right Honorable Raila Odinga, to set up a trust fund for the family. As you are aware, Fidel has left a young boy, a son, and a wife.
Madaktari watatu wakiwemo mwanapatholojia mkuu wa serikali Johanson Oduor walipewa kazi ya kuufanyia mwili wa Fidel upasuaji kubaini ni kipi haswa kilichosababisha kifo chake.
The preliminary results are usually released almost immediately, but if there is need for further tests, then the professionals will tell us.
Uchunguzi ufanywe na uwe ni uchunguzi kamilifu ili ibainike waziwazi hasa chanzo cha kifo cha Fidel kijulikane waziwazi, na kwamba uchunguzi huo utakapokamilika, matokeo yake yawekwe wazi bila kuchelewa, bila kucheleweshwa hata kidogo.
Wananchi wote wamealikwa kuutazama mwili wa marehemu siku ya Jumatano katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee. Rais Uhuru Kenyatta vile vile ameitembelea familia ya mwenda zake siku moja tu baada ya kuongoza utoaji risala za tanzia kufuatia kifo hicho. Saida Swaleh, KTN Leo.
Katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama wamiliki wa majengo yanayosababisha mauti wanapaswa kuwafidia wapangaji, na Jacob Kagiri anasema ndio, wamiliki wa majengo hayo wanafaa kuwalipa fidia wapangaji, kwani mauti hayo yanatokana na tamaa yao. Endelea kutuma jumbe zako, tutaweza kuzisoma katika taarifa hizi. Nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno zilizala. Zilizala ni tetemeko la ardhi. Mfano katika sentensi, wenyeji wa Huruma walihisi zilizala jumba lilipoporomoka jana usiku.
Karibu tena. Runinga tatu kuu nchini KTN, Citizen na NTV zitaendelea kupeperusha matangazo kwa mfumo wa analogi hadi wakati rufaa iliyowasilishwa katika mahakama ya juu isikizwe na kuamuliwa. Haya yamejiri baada ya kikao cha majaji wawili wa mahakama ya juu, Jaji Mkuu Willy Mutunga na Jaji Mohamed Ibrahim, kutoa kauli kwamba hawakuwa na uwezo wa kutoa uamuzi kuhusu rufaa ya mashirika hayo dhidi ya hatua ya serikali ya kutaka kusitisha mfumo wa analogi.
After hearing all parties and their submissions on this application by Channel 43 Media Company Limited to be enjoined in this petition as an interested party.
In the circumstances, the right bench to hear this application would be the full bench of 7 judges who heard the case in the first place. We hereby adjourn the hearing of this matter to a date to be fixed before the registrar of the court, to be heard by the full bench of 7 judges. In the meantime, at the ex parte stage, Honorable Justice Rawal, DCJ, and Vice President granted some interim orders to be enforced until today. These are on record, and counsels have made observations on the same. As a natural consequence, the said orders shall be extended until further directions of this court.
Karibu kwenye safu ya KTN Leo Michezo. Baada ya kumaliza katika nafasi ya 7 kwenye ligi kuu ya kandanda nchini msimu jana, timu ya AFC Leopards imemfurusha mkufunzi Peter de Jong. Isitoshe, kikosi hicho ambacho wengi hujua kama mojawapo wa mababe wa soka nchini hakija walipa wachezaji wake kwa kipindi cha miezi mitatu.
Kwa muda sasa, pandashuka kiasi cha haja zimeandama mibabe wa ligi kuu nchini AFC Leopards baada ya kufurushwa kama mkufunzi wao Peter de Jong, hii ikiwa ni chini ya miezi 8 baada yake kutia sahihi kandarasi ya mwaka mmoja unusu. Katibu mkuu wa AFC Leopards George Aladwa anashikilia vikali kuwa uamuzi huo ulifaa.
De Jong was good, was a good coach, but you see, when you are a good coach and you are not giving out the good results, then you have to go. When you contract a coach, it's his duty to make sure he gets the results for the fans. So it's not our fault. It's about results and performance.
Mdachi Peter de Jong aliongoza AFC Leopards wakamaliza katika nafasi ya 7 kwenye ligi kuu wakiwa na alama 41, hii ikiwa ni alama 19 nyuma ya wapinzani wao wa jadi Gor Mahia. Wakati wa uongozi wake, hali ya sintofahamu ilitanda kwenye kambi ya AFC Leopards.
There was a very big mix-up in playing unit of FC Leopards and the coach, because he came mid-season, and that one did go well with our players and with the technical bench.
Mkufunzi mwingine anatarajiwa kutajwa rasmi wiki hii baada ya bodi na washikadau wa AFC Leopards kukata kauli yao.
And we'll be unveiling him very soon. But for now, I cannot give you the name. But we have a new coach. That one I can confirm.
Kando na hayo, wachezaji wa mibabe wa AFC Leopards wamezidi kughadhabika na kutopokea malipo yao ya takriban miezi 3 sasa. Hii ni baada ya halmashauri ya utozaji ushuru kufunga akaunti za klabu hii huku wakidai malipo yao. Hata hivyo, huenda nafuu ikapatikana.
We are not broke. You see, we have a sponsor. And our sponsor is Mumias. And we thank the sponsor because last year they knew they gave us 3 years sponsorship. That's ending in 2016.
Huku nia yao kuu ikiwa ni kutoa taji la ligi kuu nchini pamoja na lile la GoTV mwaka huu, wachezaji watano wanatarajiwa kusajiliwa ili kuongeza makali ya Ingwe. Moses Wahisi, KTN Michezo.
Ni siku 10 tu zimesalia kabla ya kombe la bara Africa kung'oa nanga. Wenyeji Equatorial Guinea watakuwa na kibarua kigumu kwenye kundi A watakapokutana na mabingwa wa mwaka 1972 Congo. Aidha, Burkina Faso na Gabon zinatarajia kufuzu kwa raundi ya pili kwenye kundi hilo.
Licha ya Equatorial Guinea kujikatia tiketi kushiriki kwenye kombe la bara Africa kama wenyeji, Nzalang Nacional watakuwa na kibarua kigumu kwenye kundi A dhidi ya Burkina Faso, Gabon na Congo. Equatorial Guinea ambao walichujwa kwenye mechi ya kufuzu baada ya kumjumuisha mchezaji ambaye hakustahili, wanatumai kuboresha matokeo ya mwaka wa 2012. Wenyeji hao ambao bado hawajamtaja mkufunzi wao mpya watafungua kipute hicho dhidi ya Congo. Mara ya mwisho Congo kushinda kombe la bara Africa ilikuwa ni miongo mitatu iliyopita. The Red Devils hawajashiriki katika kombe hilo kwa zaidi ya miaka 10 sasa. Licha ya kumaliza wa pili kwenye raundi ya kufuzu, vijana wa Claude Leroy wanatumai watakuwa na matokeo bora kwenye mashindano hayo. Burkina Faso ambao walikosa kutua taji la Africa mwaka wa 2013 watakuwa wakitarajia kuendeleza matokeo bora. Alain Traore na Jonathan Pitroipa wataongoza mashambulizi ya Burkinabe watakapokuwa wakisaka ubingwa wa Africa. Stallions ambao walimaliza wa pili kwenye raundi ya kufuzu watafungua mashindano hayo dhidi ya Gabon. Gabon walikuwa wenyeji wa mashindano hayo mwaka wa 2012 na wanatarajia kuboresha matokeo ya mwaka huo walipochujwa kwenye robo fainali. Kocha wa Gabon Jorge Costa anatarajia mashambulizi ya Pierre-Emerick Aubameyang yatastadika. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Na mnaarifiwa kuwa muda wetu hautaniruhusu kusoma baadhi ya jumbe zenu, lakini wengi wanasema ndio wamiliki wawafidie waathiriwa, wengine wanasema serikali iwajibike, na wengine wanasema wamiliki wasifidie tu bali washtakiwe mahakamani. Na hayo tu tuliokuandalia kwa leo. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.